Ni wakati mwingine tena mtazamaji, karibu sana tuweze kuangazia maendeleo ya ujenzi wa soko kuu hapa jijini Mwanza. Nikiwa bado sijaingia ndani kuweza kuona kinachoendelea, lakini nikufahamishe tu kwa hapa nje kinachoendelea hivi sasa ni hatua hii ya uwezekaji, lakini sasa tutembee tuingie ndani tujionee baadhi ya hatua ambazo zinaendelea. Mimi naitwa GB Pazo, hii ni BMG TV. Safi. Na mtazamaji, kwa jinsi ambavyo unatazama hivi sasa maendeleo yako namna hii. Yaani maeneo ambayo wafanya biashara watakuwa wakiweka bidhaa zao mbalimbali, na huu ndio muonekano wake kama ambavyo tunajionea hivi sasa. Takupitisha tu japo kwa uchache uweze kujionea kile ambacho kinaendelea katika eneo hili la mradi. Kwa hivyo muonekano wake uko namna hii mtazamaji. Soko litakuwa namna hii. Kwa huku nje kutakuwa na maduka mbalimbali. Shughuli zima kwa ajili ya uwezekaji zikiwa zinaendelea. Basi tupite japo tuone tu baadhi ya hatua muhimu ambazo zimekwisha kufanyika kama ambavyo tunaona maeneo haya ambapo kutakuwa na bidhaa mbalimbali maeneo haya, lakini huku kutakuwa na maduka mbalimbali. Muonekano wake ndio huu hapa kama ambavyo basi tunajionea. Kwa hivyo kwa wale ambao pengine ni muda mrefu walikuwa hawajaona kile ambacho kinaendelea humu ndani, basi huu ndio muonekano wake. Okay. Okay, shughuli iko katika hatua za maliziaji ama hatua za mwisho mwisho kama ambavyo tunajionea. Soko kubwa kabisa hili ambalo linajengwa katika jiji hili la Mwanza. Kwa hivyo kwa huku chini mtazamaji, itakuwa ni maeneo kwa ajili ya wafanyabiashara, lakini huku juu sasa tukipanda pia kutakuwa na partition nyingine ama maeneo mengine kwa ajili ya shughuli nyingine za kibiashara zitakuwa zikifanyika hapa kama ambavyo tunaona. Okay. Maeneo haya yote yatakuwa ni kwa ajili ya wafanyabiashara. Sasa tupande tena kwa ajili ya kuona floor nyingine, hatua ambazo zinaendelea. Kwa huku kama ambavyo tunaona ni hatua za finishing zinafanyika. Taratibu. Mradi huu mkubwa kabisa jijini Mwanza kwa katika hatua hizi ambazo tunaziona. Sasa kwa huku hali pia iko hivi. Huku hali iko hivi. Kuna maeneo mengine tena huku kwa ajili ya shughuli za wafanyabiashara. Soko hili litajumuisha wafanyabiashara wakubwa na wadogo, ndio maana unaona kuna maeneo mengine kuna vizimba, lakini maeneo mengine ni maduka, lakini pia na maeneo ya ofisi mbalimbali. Kwa hivyo huku hasa hivi hatua ambayo inafanyika ni hatua ya finishing kwa ajili ya kuweka paa ya juu. Tunaona vyuma kwa ajili ya kushikilia bati tayari vimekwisha kuwekwa, kama ambavyo tunajionea. Lakini kwa maeneo mengine tunaona finishing za chini zikiwa zinaendelea.
Kwa hivyo hali itakuwa namna hii. Unaweza ukawa unajionea ukubwa wa soko hili namna gani. Ni soko kubwa ambalo litajumuisha shughuli nyingi, lakini watu wengi wataweza kuwa katika mjumuiko wa pamoja, na hii itaweza kusaidia ama kurahisisha pia shughuli za mapato ambazo zinafanyika hapa jijini Mwanza. Kwa hivyo basi, japo kwa ufupi tu umeweza kuona kile ambacho kinaendelea hapa jijini Mwanza. Kumbuka ni mradi mkubwa wa ujenzi wa soko kuu halmashauri ya jiji la Mwanza, soko ambalo lipo katikati kabisa ya jiji la Mwanza. Kwa hivyo hali ndivyo ilivyo, mtazamaji. Kwa wewe ambaye ni muda mrefu ulikuwa hujaona maendeleo, hali iko hivi. Jengo hili hapa litakuwa ni jengo pia la kitega uchumi kwa ajili ya shughuli za maduka, lakini pia ofisi mbalimbali, shughuli za kibenki, maana shughuli za kifedha zitapatikana hapo. Lakini kwa huku hali iko namna hii. Eti vibanda hivi ni kwa ajili ya matumizi ya nini? Hivi
Vibanda hivi ni kwa ajili ya matumizi ya nani yaani maduka.
maduka. Okay, sawa. Pia huku juu kutakuwa na maduka madogo madogo kama ambavyo tunaona. Na upande mwingine ni huu hapo. Kwa hiyo mtazamaji, huu ndio muonekano wake, na hili ndilo soko kuu jijini Mwanza. Huu ndio muonekano wake. Huu ndio muonekano wake. Basi nadhani kuna kitu pengine utakuwa umekwisha kukiona na kujionea mtazamaji. Tazama eneo hili lote hili. Hili lote hili itakuwa kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kibiashara. Unaweza ukajionea ni soko kubwa kiasi gani. Kama bado hujajua kiundani zaidi kuhusiana na taarifa za ujenzi wa soko hili, unaweza ukatazama taarifa ambazo tuliwahi kuzitoa kipindi cha nyuma kupitia hapa hapa BMG TV na ukajionea kiundani zaidi kuhusiana na mradi huu mkubwa kabisa ambao unatekelezwa hapa jijini Mwanza. Kwa hivyo kwa ufupi nimeona japo nikupitishe hapa ili uweze kujionea kinachoendelea hapa. Mimi naitwa GB Puzzle. Mtazamaji, nimekuwa na desturi ya kukupitisha katika miradi mbalimbali ya maendeleo, na japo kwa ufupi umeweza kujionea kuhusiana na soko hili, basi wakati mwingine tutaendelea pia na miradi mingine ambayo inaendelea hapa Mwanza. Kwa sasa, bye bye.
BMG, pamoja daima.